Atuambie mashindano haya kwake yeye ameyapokea vipi, licha alizungumza sana hapa, lakini kwa ufupi tu Sheikh, haya mashindano umeyapokeaje kwa upande wako?
Bismillahirrahmanirrahim. Haya mashindano nimeyapokea kama ni mashindano ya aina yake, mashindano ya kipekee. Mashindano ya Qur'ani yako mengi katika nchi hii, lakini haya ambayo tunaletewa hivi sasa na Africa TV ni mashindano ya sauti za dhahabu, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Katika ile kauli mbiu yako ikunyanyue ama ikubwage, tumeungana kuinyanyua Qur'ani katika upande wa sauti. Kunakuwa na ugumu gani katika kuwapata washiriki kama hivi? Aidha labda kuna uhamasishaji gani wewe unaweza kutoa wanafunzi waje kushiriki mashindano kama haya?
Mimi niwaambie wanafunzi, walimu na wazazi kwa ujumla, haya mashindano kwanza ni rahisi. Mashindano hayana masharti magumu, hakuna kuhifadhi, kwa sababu wengi wanahofia swala zima la kuhifadhi. Ni usomaji tu, lakini usomaji ulio mzuri, sauti iliyo nzuri, na uzingatie zile ahkamu na kanuni na sheria za Kiqur'ani. Na tumesikia hapa kwamba mpaka sasa waliojisajili watoto wazuri kama 1000, kuonyesha kwamba haya ni mashindano simple kabisa. Kwa hiyo wazazi, muendelee kuwaleta watoto wenu kwa wingi waweze kushiriki, waleteni watuburudishe katika kusikiliza sauti nzuri katika kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika mmoja wa watu ambao wanasoma Qur'ani vizuri, mashekhe wazuri, wewe pia mmoja wapo. Kuna ile kiraa yako unaweza kuwaonyesha watoto kidogo, labda kuna wengine wataiga katika ile kiraa chako kidogo, aya moja Sheikh Kishki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'an.
Hakika hii ni moja kati ya sauti ya dhahabu za mashekhe wetu. Mtazamaji, hayo na mengine mazuri kama sauti ya shekhe ulipoisikia hapa, hakika kuna wanafunzi wengi watashindana hivyo katika mashindano haya. Kwa hiyo nafasi ipo, vijana mje kujiandikisha kushiriki mashindano haya. Shekhe, nikupe nafasi ya kupumzika na tunashukuru sana kwa time yako hiyo.
Sauti ya dhahabu, sauti ya dhahabu, sauti ya dhahabu, yani ya dhahabu.